Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo tunaendelea kuyapokea yakiendelea katika taifa la Tanzania. Kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa kuhusiana na vile mahakama ya jinai ICC imepanga kufanyia baadhi ya viongozi katika taifa la Tanzania pindi tu watakapofikishwa katika mahakama ya jinai ICC. Kuna ripoti ambazo zimeweza kusambazwa na mwanaharakati ambaye anaitwa Mange Kimambi, huku akisema ya kwamba kuna njama na kuna ushahidi wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba viongozi mbalimbali wakiongozwa na rais wa sasa kunyongwa katika mahakama ya ICC. Kulingana na chapisho hili, limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba wameunda tume kujua waliotuma ushahidi ICC. Huyu ambaye ameandika anaitwa Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati, huku akidai kwamba serikali ya sasa katika taifa la Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan imeunda tume ili kujifanya kwamba wanakusanya maoni kutoka Watanzania kile ambacho wanakijua kuhusiana na mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, ili mradi waweze kujua wale ambao walituma ushahidi katika mahakama ya ICC ili kuwafanyia kile ambacho siwezi kukisema hewani kama njia moja ya kupoteza ushahidi ambao utahakikisha baadhi ya viongozi kunyongwa katika mahakama ya ICC. Kuna chapisho hili naenda kulisoma ili tusikie kwa undani vile linadai, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kubembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Chini kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba kusoma chapisho hili kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumza sasa hivi. Kulingana na chapisho hili limeweza kuandika na kuripoti ya kwamba Mange Kimambi ameandika yafuatayo, kumaanisha aliandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema ya kwamba Samia anamaanisha rais wa sasa katika taifa la Tanzania ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan. Samia Wambura, huyo ni kiongozi mwingine, Mombo, Mafwele, Murilo na washirika wenzao, hawa wote safari yao ni ICC, mahakama ya makosa ya jinai. Hawa wote mwisho wao ni kuhukumiwa kunyongwa. Yani kumaanisha vile Mange Kimambi ameweza kufichua siri ni kwamba viongozi hawa wanapangiwa wakifikishwa katika mahakama ya ICC watanyongwa, kwa sababu huo ndio hukumu ambao unaenda kupitishwa. Akaendelea kusema ya kwamba na huko ICC watakaofanya wahukumiwe kunyongwa ni mashahidi walioshuhudia mauaji na waliorekodi mauaji hayo directly. Kumaanisha wakati kesi yoyote inawasilishwa katika mahakama ya ICC lazima kuwe na ushuhuda ama kuwe na ushahidi wa kutosha kuhakikisha kwamba wale ambao ni washtakiwa wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hivyo kuna baadhi ya wale ambao wamekuwa wakirekodi ama waliweza kufanikiwa kurekodi kanda zile za mauaji nchini Tanzania. Wanajaribu kuitumia tume hii kujua wakina nani waliotuma video zile zilizopostiwa ili wajue ni kina nani watakaoweza kutoa ushahidi dhidi yao ili wawadhibiti. Yaani wanataka kujua wale ambao waliweza kuwasilisha ushahidi katika mahakama ya ICC. Tume ile inaendelea kukusanya maoni na kuhusiana na mauaji nchini Tanzania. Tume ambayo iliundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, wanataka kujua ni nani ukweli halisi wa mambo ako na ushahidi huu ili aweze kudhibitiwa. Kumbukeni Meta wamenifungia, huyo sasa ni yeye anasema Mange Kimambi. Kumbukeni Meta wamenifungia mpaka akaunti ya WhatsApp, sababu hii ndio akaunti iliyokuwa inapokea zile video. Zile video ndio zimeharibu kila kitu. Kumbukeni walizima internet ndio wakaua watu, sababu hawakutaka ushahidi uwepo. Yani anajaribu kueleza na kusema ya kwamba Meta iliweza kumfungia WhatsApp yake kwa sababu ilikuwa na ushahidi wa kutosha, kwa sababu kuna kanda na video, picha ambazo alikuwa anatumiwa zingetumika haswa katika mahakama ya ICC. Ndio maana Meta ikamfungia vile anadai yeye mwenyewe. Anasema ya kwamba hapo mwisho, na wahakikishia Mtanzania yeyote atakayejichanganya akatuma evidence kwa hawa viumbe ataishia kupotea bila kujulikana amepotelea wapi. Haya ni madai ya Mange Kimambi, huku akisema ya kwamba yeyote ambaye anaenda kutoa ushahidi katika tume ile ambayo iliweza kuundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, pindi tu utakapotuma ushahidi wa kutosha, huenda utachukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu wanataka kujua ni akina nani waliweza kutuma ushahidi katika mahakama ya ICC. Ikumbuke kwamba wanaharakati nchini Tanzania wakiongozwa na huyu Mange Kimambi na Maria Sarungi na wengine wamekuwa wakisisitiza na kusema kwamba uongozi uliopo kwa sasa wa Samia Suluhu Hassan sio halali, matamshi ambayo yamekuwa yakiungwa mkono na mrengo wa upinzani, haswa chama cha ACT Wazalendo cha Mpina na kile cha Maendeleo ama Chadema, Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Tundu Lissu, nao wamekuwa wakisema ya kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan sio halali, na wamekuwa wakipendekeza kwamba serikali ya mpito iundwe, uchaguzi mpya uweze kurudiwa, mabadiliko yafanywe, tume huru ya uchaguzi iweze kuteuliwa ya kufanikisha shughuli za kuendesha uchaguzi mpya. Kwa sababu gani wanataka uchaguzi ukaweze kufanyika nchini Tanzania? Ni kwa sababu uchaguzi uliokamilika walisema ya kwamba haukuwa wa haki, haukuwa wa huru, haukuwa na demokrasia, kwa kile ambacho walisema ya kwamba vile Tundu Lissu na Mpina waliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais ni njia moja ya kuhakikisha ya kwamba hakukuwa na uwazi, jambo ambalo liliweza kusababisha tume ya uchaguzi kumtangaza Samia Suluhu Hassan na baadaye tukashuhudia akiapishwa chini ya ulinzi mkali katika uwanja wa kijeshi na chini ya ulinzi wa jeshi kuhakikisha ya kwamba hamna yeyote ambaye analeta vurugu katika uapisho wake. Ikumbuke kwamba wakati uchaguzi ulikuwa unafanyika nchini Tanzania, tuliweza kushuhudia maandamano makubwa siku ile ya tarehe 29 Oktoba na 30, 31, mosi, 2 Novemba tuliweza kushuhudia maandamano hapa na pale ambayo yaliweza kuhakikisha ya kwamba baadhi ya Watanzania wameweza kuuawa. Ndio maana kufikia sasa idadi kamili ya wale ambao waliweza kuangamia kufuatia maandamano hayo haijatangazwa wazi. Ndio maana tukashuhudia Samia Suluhu Hassan akiomba msamaha, akaunda tume kuchunguza ni akina nani walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba kuna vurugu nchini Tanzania ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini kulingana na Mange Kimambi, anasema ya kwamba yeyote ambaye atatoa ushahidi ni njia moja ya kujua wale ambao wako na kanda, njia moja ya kujua wale ambao wako na picha ambazo wametuma katika mahakama ya jinai ICC Netherlands, ili waende kuhakikisha kwamba ushahidi huo umetolewa, kwa sababu ICC imeweza kualikwa nchini Tanzania kuchukua hatua kali za kisheria. What do you think? Je, unakubaliana na mwanaharakati huyu Mange Kimambi kwamba kuna njama na siri kubwa kwamba baadhi ya viongozi nchini Tanzania watanyongwa kufuatia ushahidi ambao umewasilishwa katika mahakama ya ICC? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza matukio yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button.
This down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.